Mwana Has_Billion Harmonize ameambulia maumivu yaliyoambatana na matusi ya mashabiki ambao wao kwa upande wao wanamwona kama hajitambui. Lakini pia kama kawaida ya mashabiki, kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama vile anajitambua na kumwonea pia huruma. Of course, nikusomee kwanza kile ambacho amekiandika Harmonize. Moja kati ya post ambazo ameziweka za kumnunulia gari na kufanya baadhi ya mashabiki kumshambulia ni post ambayo inasomeka kama ifuatavyo: hata kama zingekuwa Kajala moja mpaka Kajala 10, yani gari ya kwanza, gari ya pili, gari ya tatu, kama ambavyo wana Has_Billion mnaiona hii gari aina fulani hivi ya Range Rover mpya kabisa ambayo ameinunua na baadaye akailebo na akaipa jina la Kajala. Lakini pia akaendelea kusema kwamba hata kama hizi gari zingekuwa gari moja mpaka gari 10, haziwezi kuyafuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia yako, na haziwezi kubadili chochote tulichopitia, na wala haziwezi kuwa sababu ya kunirudia. Lakini hii moja tu inaelezea ni kwa namna gani ambavyo ni majuto yote mimi ambayo nilikufanyia, yani napitia majuto ya kile ambacho mimi nilikufanyia. Ninachokiomba kwako kwa sasa hivi Kajala ni msamaha wa dhati wa moyo wako. Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana, unasali na bila shaka unatambua hakuna mkamilifu na utakuja kuanza upya. Mama, you know me better, please come back. Usisahau mimi ni mtoto wa maskini mwenzio tu, na nina familia, nina wajomba, nina shangazi, nina wadogo, nina ndugu kibao maskini ambao nikifa leo ndio watakaonizika, ila nimeona wewe ndo unastahili kidogo cha kwangu. Natamani ujue kwamba nakupenda sana na narudia kusema kwamba nisamehe na unipatie nafasi ya mwisho. I love you and take me back. Kumbuka kuna siku ulishawahi kuniambia hii ni moja ya gari ya ndoto zako. Please njoo uichukue kwangu. Mimi Harmonize. Akasema pia I love you so much, akachia alama mbili za kopa, alama mbili za maua aina ya rose, akachia pia emoji mbili za kumwaga machozi. Hapa kuna baadhi ya mashabiki ambao wanamshambulia Harmonize na kumwona eti hajitambui, lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao wanampongeza Harmonize kuonesha hali ya kujali na namna ambavyo anajutia baadhi ya situation ambazo alizipitia. Kuna baadhi pia mashabiki ambao wamejitokeza na kuweza pia kwa namna moja ama nyingine kumlilia Kajala aweze kurudiana na Harmonize. Unasimama upande gani mwana Has_Billion? Niambia kwa njia ya comment.
Msihuzunike, msikose kupendana. Mimi ndio sasa naongea na Simba kuhusu nyie sana, na Simba anawapenda sana. Nakumbuka kuna sherehe moja ilifika pale ya Juma Lokole, ilikuwa ya nani moja ya Rodemo alichukua yule, sasa kumtaja, akazuia wasingi online, wasingi ndani. Simba aliumia sana. Anasema habari yoyote lazima iwe na watu, shughuli ni watu. Kwa hiyo nyie kufika hapa tunawashukuru sana na tunawaheshimu sana. Bila nyie mambo hayaendi. Kuna wasanii wengine ni wakubwa sana, lakini huwa lazima wapigie simu. Tena wanawatumia watu wenu wengine hapa. Bana bana waje bana. Lakini mkiwa mna jambo lenu wanawazuia. Sisi tunawashukuru sana, lakini ni wapeni sana kabisa kwamba sisi ni system ya Wasafi. System ya Wasafi bro, achana nayo kabisa. Moja ya system ya Wasafi niko hapa. Kwa hiyo ukisikia mtu anaongea ongea huko, huyo ajue habari za Wasafi. Sisi ni system ya Wasafi, yani system ya Diamond Platnumz. Diamond akakataa kutumia njia na chawa, akasema yeye ni system yangu. Kwa hiyo system ina nguvu sana, system ina maisha bora, system inaishi vizuri, system ina kazi maalum, system inajua inaamkia wapi. Ndio maana mimi muda mwingine huwezi kuniona ovyo, sababu niko busy na kazi zangu. Yeah.
Sawa bwana Issa. Bwana, kitu ambacho kimetokea kule ndani, labda ugumu ulikuwaje mzee? Tueleze kidogo.
Hakuna ugumu. Sisi tunashukuru Airtel ni wameangalia ukubwa wa Diamond na Joti. Hao watafanya jambo fulani. Na kiukweli mimi mwenyewe kuanzia jana nimehamia Airtel. Kwa hiyo tupo Airtel na kasi yake ni kubwa ya 4G.
Kiukweli nafarijika sana kutumia iPhone afu na Airtel.
Lakini mashabiki wengi walikuwa na tension kubwa sana kwamba leo huenda Diamond Platnumz angetambulisha mpenzi mpya, lakini kimetokea kitu kingine. Inaleta picha gani kwa mafans wa Diamond Platnumz?
Jambo bado la mpenzi lipo, jambo lipo, binti mdogo Kigori na binti mzuri, na ukweli ni kwamba za ndani kabisa huwezi kuwa na mpenzi mzuri kama una Airtel. Ili ukaoe lazima una na bando la kasi 4G ya kasi na upate mtoto mzuri kabisa. Ya, kwa hiyo inakusaidia. Inakusaidia sana kupata 4G ya kasi kubwa. Fuasi wangu. Shabiki zangu hawa, shabiki zangu yule Don Fumbwe yupo hapo, hapo kuna Momo, kuna Santos, hao ni familia ya Diamond Platnumz. Hao shabiki zangu hao, wananipenda sana. Niambie ndugu yangu. Maswali siyaoni leo, vipi mmeshiba maswali?
Bwana Issa, kwa hiki kitendo ambacho kimeweza kujitokeza kwa siku hii ya leo, huhisi kwamba mtakuwa mmeweza kupoteza baadhi ya fans uaminifu?
Hapana, uaminifu uko pale pale kwa sababu sisi tunachokifanya ni jambo letu liko pale pale. Diamond anaoa na tarehe ya kuoa mtaambiwa, na anaoa lini, anamuoa nani, ni binti mdogo Kigori mzuri sana. Kwa hiyo leo hii ni mwanzo huu. Unajua harusi ya Diamond ni kubwa sana. Haiwezi kuwa harusi ya kawaida kawaida. Lazima harusi ianze kwanza na matashiti fulani, mbwembwe. Yeah.
Isa, skendo ambayo inaendelea sasa hivi hapa ni kuhusu Harmonize kumrudia Kajala.
Naam.
Hivi kwa upande wako wewe kama DJ wewe sema chawa Diamond Platnumz, unazungumziaje swala hilo yani? Watu wengi wanakuwa na comment tofauti, jamaa anajidhalilisha nini? Hiyo kwako imekaaje hiyo mwanangu?
Kwanza sisi tumekatalizwa na bosi wetu kwa sisi sio machawa. Sisi ni system ya Diamond Platnumz. System ni watu ambao wana kila kitu. System ni watu ambao wana mshahara, wana kazi maalum, wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo ukisikia mtu anamshabikia mtu alafu hana kitu. Nikuibia siri leo. Ukiona umeenda kwa tajiri, alafu tajiri ukamwaga, bosi nakwenda. Bosi akawa amekwambia safari njema, basi jua huyo sio tajiri, huyo ni babako mzazi au mamako mzazi. Tajiri ukimwaga huwa anaingia mfukoni anatoa mpunga milioni 5 au 3. Kama uko mbele ya tajiri hujai kupewa milioni 5 au 10, wewe ndugu yangu hapo ondoka, utakufa na njaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.